Kwanza natanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa leo hii tukiwa salama, tukiwa tumeungana wadogo na wakubwa, wa kike na wa kiume, katika kufanya juhudi. Waumini wenzangu, ni muda ambao sasa inahitajika sana juhudi. Kama ilikuwa inahitajika dini ilivyokuwa inaanza, na sasa pia dini inahitajika, nafikiria kama ilivyokuwa inaanza. Na katika hayo inshallah kila mmoja ana jukumu. Kila mmoja kwa upande wake achukue hili jukumu la juhudi. Juhudi ya malezi. Dunia sasa hivi inatisha. Dunia ilipofika inatisha. Ulimwengu umekuwa mzito. Mambo yote kinyume nyume. Leo lile lililokuwa baya ndo limepambwa, limekuwa limependeza. Na hii ni katika hali ya kiulimwengu mzima, sio hapa petu au sehemu fulani peke yake. Ni dunia nzima. Hata huko kwenye kitovu cha Uislamu, kwenye nyumba yake ya Allah ya milele, ya miaka mingi ya asili, kwenye Al-Kaaba, leo hii imekuwa mambo ni tofauti sana. Yaliyokuwa hayafanywi pia yanafanywa, na kwa kipaumbele kikubwa zaidi. Kwa hivyo ndivyo dunia ilivyo, na hakuna mwenye ubavu wa kuweza kuzuia, kwa sababu haya ni mabadiliko ya kidunia. Kama tunavyoambiwa kuna mabadiliko ya hali ya hewa, kwa hivyo kuna mabadiliko ya kidunia kiujumla wake. Tunayaona, tunasikia. Kwa hivyo hapa kinachohitajika ni juhudi. Juhudi zitumike. Tufanye juhudi, kina mama tufanye juhudi kweli. Tulivyoambiwa kwamba Maalim pale alisema kwamba hachokozi mada ya kuwa kina baba wa ulezi wanaoachia kina mama peke yao. Hiyo ni kweli. Mambo yamekuwa mengi, lakini na sisi tufanye juhudi. Sisi tulioko hapa si kama tunajua sana au vipi au vipi, lakini katika kufanya ile juhudi tu. Wakati Mwenyezi Mungu anakujalia bado una pumzi na unaweza ukasema, unaweza ukaeleweka, unaweza ukaelekeza wenzako, ni katika kufanya juhudi tu. Lakini tusijidharau wala tusijigambe tukasema labda sisi tunajua sana wengine hawajui sana. Juhudi inayotakiwa, inatakiwa juhudi kwa maana ya juhudi, na hasa kina mama wenzangu, juhudi ya malezi. Katika dini hakuna anayejua yote, lakini hakuna asiyojua chochote. Katika dini hakuna anayejua yote, lakini hakuna asiyojua chochote. Kwa hivyo tuwe tunajitahidi, tusiogope wakati mwingine kulaumiana, tunalaumiana. Wakati mwingine kama hivi umepewa bahasha, roho inanyongea, he, kumbe tena kuja kutuita kote huku tayari mambo ya bahasha. Ushukuru kwamba wewe unapewa hiyo bahasha sasa hivi uko hapa. Ushukuru, utoe ulichonacho kwa sababu ya kusaidia nini? Juhudi. Na hapa tumetoa bahasha kuelekezana kwamba tuweze kupata chochote ambacho tutasaidia katika mashindano yetu ya Qur'ani yatakayofanyika Pemba. Lakini pia tuna na nafasi nyingine, sio kwamba mchango lazima uwe wa pesa au kitu chochote, chakula ulichonacho, kwa sababu ndo tuna safari na kule tunakokwenda. Watu wanasema mtu hujua atokako, hajui aendako.
Kwa hivyo yoyote mwenye msaada kama wa maharage, msaada wa futari tambi, msaada wa sukari, msaada wa chochote utakachoona unaweza kutusaidia, basi jumuiya tunaomba kwa njia moja au nyingine. Kama we huna, labda kuna mtu wa karibu unahisi anaweza kutuchangia, tunaomba mtuchangie ili tuweze kulifanikisha hili, ikiwa ni katika ile ile kufanya juhudi. Kwa hivyo hapa mimi leo sitakuwa msemaji zaidi, isipokuwa nimepewa nafasi hii ya kumkaribisha mgeni rasmi ili yeye aweze kutoa kadi hizi kwa wanachama wetu wapya, na halafu atatupa mawaidha. Asanteni sana.